Na hii shule iko katikati ya mji, hatuwezi kuacha shule hii ikaendelea kuwa na matatizo ya madawati na madarasa. Sasa kwa sababu ujenzi ndio umeanza, tumeanza na haya matatu. Mimi niseme kwamba nimekuja kweli kuona, lakini kuwaunga mkono. Naomba tu mwenyekiti nikuhakikishie kwamba nitakupa tofali 1500, lakini pia nitakupa simenti mifuko 25 ambayo kesho wewe andika tu barua rasmi ya kuja ofisi ya mbunge, alafu mimi nikuelekeze ukachukue wapi. Tofali 1500 pamoja na simenti mifuko 25 ili ujenzi huu usije ukakwama. Jamani, tumeunga mkono CCM oye! Ni kwamba nchi nzima pamekuwa na uhaba wa madarasa, na kinachoendelea sasa ni kutokana na elimu bure, kwamba wananchi wengi wamepata mwamko wa kupeleka watoto shuleni. Kwa tuna uhaba wa madarasa ya shule ya msingi, lakini tuna uhaba wa madarasa ya sekondari. Sasa sekondari tunafanya vizuri sana. Sekondari tuna excess ya madarasa. Ukiachia mwaka huu ambao tunategemea watoto watadabo kutokana na elimu bure, lakini huko nyuma madarasa yalikuwa yanabaki wazi. Lakini tunajenga sekondari mpya tatu ambazo zimeshaanza tayari, ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali zinaendelea tayari na ujenzi. Sasa ili kumaliza tu shule ya msingi, mchakato tulionao, kwanza kila mwaka halmashauri, mimi na madiwani wenzangu tumesema tutajenga shule mpya kila mwaka, tutajenga shule mpya ambazo zina range kuanzia milioni 150 mpaka milioni 300, shule tano kutokana na mapato ya ndani. Tumeelekeza hivyo, lakini tutajenga sekondari mpya tatu. Kwa hiyo hivi sasa katika maeneo mbalimbali kuna shule mpya zinajengwa na kutokana na mapato ya ndani, lakini pia sekondari tunajenga kutokana na mapato ya ndani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ametafuta pesa nje ametuletea, lakini tunataka hatabweteka, tunataka atukute tayari tumekwisha anza, ili kusudi hizo pesa wakati zinakuja tujikute tunaendelea mbele. Kwa hiyo ndio mkakati wa halmashauri ambao tunao.
Majina naitwa Dismas Joseph, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Rwenge. Kwanza kabisa ninashukuru kwa msafara huu kutufikia katika shughuli ya ujenzi katika shule ya msingi Mseto. Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Geita Constantine John Kanyasu kwa kutembelea mradi. Mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, mradi huu ni nguvu za wananchi wameshiriki katika kujenga misingi hii mnayoiona inaendelea katika shule hii, na pia ni juhudi kubwa za Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Geita Constantine Kanyasu na Mheshimiwa diwani wetu Prudence Temba. Ni plani yetu ya kujenga madarasa katika shule ya msingi Mseto ni upungufu wa madarasa 32, lakini tulikaa vikao tukakubaliana na wanakijiji wa mtaa huu wa Rwenge na Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani, tukawa tuanze na madarasa 7. Kwa sasa hivi tumeanza madarasa matatu, tutaendelea madarasa 4, kukamilisha madarasa 7 tutakuwa tumewekeana mikakati. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ametembelea leo siku ya leo kwenye mradi huu kuhakikisha ilani ya chama inatekelezeka. Na sisi mara nyingi viongozi wa serikali za mitaa tunafuata maagizo kutoka kwa mbunge. Ndio.
Prudence Temba ni diwani wa kata ya Kalangalala. Kwanza nitoe shukrani angalau kwa ujio huu wa ile eneo la Mseto kwa namna tunavyoshirikiana na uongozi wa mtaa, lakini kwa maelekezo ya mbunge wetu. Kata yangu ya Kalangalala ni kata ambayo ina shule 7 za msingi, lakini pia ina shule 2 za sekondari. Katika hizo shule 7 za msingi ni shule ambazo zina upungufu mkubwa ni hapa Mseto, lakini pia na pale Kivukoni shule ya msingi. Hapa nimefurahia sana jinsi namna tulivyoshirikiana na mwenyekiti wa mtaa na viongozi wenzake. Tumepita pita kwa wadau, wameweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini leo tuna mbunge sasa. Tukishakuwa na mbunge, kwa sababu mbunge wetu anatusaidia masuala ya mabarabara, masuala ya mashule, na hivyo leo naamini kabisa kwa madarasa haya 7 tuliokuwa na ndoto zetu yanaenda kukamilika mapema, kwa sababu kila mradi anaohusika huwa unakamilika kwa muda mfupi. Nishukuru sana na karibu sana mbunge wetu. Uhitaji wa madarasa ni mkubwa. Nimekuambia kwamba hapa kunahitajika madarasa 32, lakini tunataka tuanze na haya 7 kwa sababu lazima twende polepole ili tusiwakatishe tamaa wananchi. Hizi ni nguvu za wananchi, lakini tukishirikiana na viongozi wetu na mbunge wetu, kwa maana kwamba baada ya haya 7 basi tutafikiria namna tena ya kuplani mengine, na yale ya zamani yamechakaa kidogo, yanahitaji pia nao ukarabati.
Tolea na kujichangisha kwa pesa kidogo kidogo ili tuanzishe madarasa haya, kwani tulikuwa tuna upungufu wa madarasa katika shule hii ya msingi Mseto. Kwa kukamilika kwa madarasa haya yatatusaidia, kwani tuna wanafunzi wengi, pia bado tuna watoto wapo majumbani, shule madarasa yanakuwa ni machache. Kwa hiyo nafikiri uhitaji utaongezeka Pia wanafunzi tutapata kwa wingi. Kwa hiyo kwa ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa serikali ya mtaa wa Rwenge ndio tumefanya mambo haya, lakini pia tunamshukuru mbunge wetu wa jimbo letu la Geita mjini, anatusupport sana na anatuunga mkono. Kama mlivyoona siku ya leo tulikuwa naye hapa naye katika kuchangia mchango wake katika ujenzi wa madarasa haya. Tunamshukuru sana.